I like that. Kwenye bio yako ya Facebook, hii ni swali ambayo ni noma sana.
Yeah.
Kwenye bio yako ya Facebook ina read single, you know what I'm saying? Lakini mimi nikikujua kama ndugu yangu, najua ulikuwa kwenye ma situation, ulikuwa na msichana ambaye ilikuwa inaonekana mnapendana sana. Na mimi nishai hata off air, nikakuja mtaani kidogo tuka chill, you know, you remember that.
Kabisa kabisa. Nakumbuka, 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 nakumbuka.
Lakini fast forward to today, wewe kwenye bio yako ya Facebook uko single pale. Ni kwa maana ule msichana ambaye ulikuwa na mtoto wake kule, you know what I'm saying?
Aha, mtoto wake.
Amko na yeye tena ama what's really going on? Yani umerudi soko again?
Manze, manze. Mahusiano, mambo mahusiano, hata nilisema acha niachane na mambo mahusiano kwanza. Ni focus na music, kwa sababu nikifocus na mambo mahusiano najikuta kwa madepression, nikute nimeacha kenye nafaa nisukume, kenye nafaa nipiganie nimeacha.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa sijui mahusiano ina mambo mengi sana.
True story. Yeah.
Unakuta umepatana na msee, mmejuana, mmependana.
Yeah.
Inafika wakati sasa ndo mnaanza kujuana vizuri hivi, unapata ai, huyu kenye anafanya si kenye mi napenda ama si kenye mi naweza taka afanye.
Okay. It's not what I thought. Yeah. Yeah.
Unapata saa zingine pia kwa hizi mahusiano za siku hizi, ladies please, hata sisi wanaume tukuwe watu wa kusikiza.
Yeah.
Ukiambiwa kitu na your partner unamsikiza.
Your person, yeah.
Akikwambia hivi na hivi, ukifanya venye unapost hivi, hata mamako akiona hizi furahia.
Haitakuwa poa.
So post hivi na hivi, mwenye unafanya hivi si vizuri.
Yeah. So kenye naelewa up to that moment kwamba haukuwa unapenda whatever alikuwa na post kwenye social media yake.
Yani hiyo venye amejiweka, yani yeye anasema yako yeye hivyo, yeye ndio yeye. Sikuwa napenda hivyo, nilikuwa napenda at least hiyo ndo time ikafika, na hii ni sawa.
Yeah. Lakini mlikaa for how long ndo uanze kuona like sipendi these pictures, maybe these videos, maybe venye unasema?
Like ilika, as in, unajua mahusiano kuna panda shuka, inafika wakati mko pamoja, inafika wakati mmekosana kidogo nini.
Yeah. Yeah. Okay.
So kumekuwa na hizo sana. Na saa officially tulika karibu, tulikuwa tunaelekea 2 years.
Wacha.
Yeah, alikuwa anaelekea 2 years. Hapo sasa ndio tumeachana officially. So yeah.
Officially, yani na amuongei, hamna communication yoyote.
Yeah. Hakuna communication. Juu saa kulingana na yeye pia venye yeye aliamua akaona ni vizuri.
Okay. Yeah.
Ni hivyo pia, ujue you must respect.
So ni nini sana hauko unapenda kuhusu? Sababu kenye mimi naelewa hapa ni kwamba maybe kuna vitu ambavyo alikuwa na post, maybe kuna vitu alikuwa na do, maybe kuna places alikuwa anaenda.
Yani
Only that, ama kulikuwa na issue zingine tena?
karakta yake, yani karakta yake.
Yeah.
Ujue mimi nilikuwa namjua.
Lakini karakta yake 2 years, 2 years. Unajua kujua mtu especially msichana maybe hata 5 years bado haumjui na uko na yeye, it's difficult.
Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu, lakini mi nashukuru Mungu alinifungua macho juu pia mi ni mtu wa kuomba sana, like na huwa na acha nifungue. Huwa napenda sana ku pray, kuombea mahusiano yangu ama kuombea mwenye niko naye karibu.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Nauliza God, is this what you want mimi nikue? Na Mungu kama ni mapenzi yako acha ikue Mungu wangu.
Yeah. Acha i happen.
Na kama sio mapenzi yako, hata tukiachana, yes ndaumia, lakini itabidi nizoee kwa sababu wewe mwenyewe Mungu kuna mpango mwema na maisha yangu.
Acha i pass. Okay.
Ndio.
So kuna vitu ambavyo una miss sana kumuhusu, maybe baadhi ya vitu una miss sana kumuhusu, like is there anything una miss kabisa bana kuhusu huyu shemeji yetu wa kitambo?
Yes, haiwezi kosa. Ujue yes kuna mapungufu ya mtu na kuna, but inafika mahali unaona ai, yani hapa penye imefika mimi yani yes, kuna mazuri yake, lakini kuna place unaona tu ai, hapa si hapo.
Lazima iwe. Yeah. Inabidi useme tu thank you. Yeah.
Hapa si hapo. Acha ni take time nione God anasema nini kwa maisha yangu.
Yeah.
So pia unampatia time yake, ndio pia msikae sana mwisho ikuwe ma regrets ati oh, ni waste time yangu nini nini.
Oh, yeah. Yeah.
So ukiona tu yani paindani vizuri unamwambia tu kuko hivi na hivi na hivi.
Immediately unaachana nayo. Okay.
Na hivyo ndio pia yeye aliniambia, kwa sababu mimi nilikuwa unajaribu pia unataka as in msolve, yani mambo ikuwe sawa, lakini yeye mwenyewe pia akaona yani
Yeah, mambo na nini. Yeah. Inashindikana. So nyinyi wote wawili mko on the same page, hii imeisha. Let everybody move on na nini. How do you heal, especially kama msanii wa gospel?
yeah.
Nianze hapo, lakini kama Miracle Kevin, wagu una heal aje bro?
Mahusiano jo. Mambo ya mahusiano.
Yaani sababu ukisema venye watu wana heal, kuna watu ambao wanasikiliza mziki, kuna watu ambao wanatumia bangi, wewe hutumii bangi, kuna watu ambao wanatumia pombe, wewe hutumii pombe, kuna watu ambao wanapiga sherehe, wewe hizi sherehe unaga.
Ndio.
Yaani kuna watu ambao wanaomba, yeye unaomba, kuna watu ambao Yani wana spend time with themselves for so long. How do you heal kama Miracle Kevin?
Okay, mi huwa like as in, wacha ndasema ni hivi, like nikitaka kuheal kenye huwa nafanya, as in kama sasa hii at least nime move on, unaona, na maisha yangu nini na vitu, kila kitu iko sawa.
Yeah. Yeah. Okay.
Ya, nikiona amepost mtu wake hapo sikasiriki nini nini.
Alipost mtu wake already.
Watu wana move on mbio mbio kwa hii dunia. Watu wana move on bwana, leo umeachana, kesho mtu. Hakuna cha kubembeleza ama kukaa. So ni vitu zenye wasee wanapitia, by the way, ni vitu zenye wasee wanapitia, si unaona?
Asha post mtu wake. Yeah, ni situation. I get you, I get you.
So unapata wameachana leo, kesho wana mwingine, unapata huyu mwingine anaanza kuumia nini. Kitu the best thing ni you just talk.
Yeah.
Kuwa mtu wa kuongea ongea.
Just be open yani.
Usijifungie, ukijifungia ni italeta depression.
Utakusumbua.
So unaongea tu, unaongea na mademu wengine hao sasa.
Just be free na nini.
Yeah, unaongea na wasichana wengine, unaongea.
So saizi you talking to other girls?
Yeah, mi huongea but I'm single now manzi, siko ready kwa hizi vitu kwanza saa hii ni kufocus na mambo ya music. Tuone ni aje manzi.
Yeah. Ukiwahi kuwa tayari kuingia kwenye mahusiano tena, ni nini hautakuwa unataka iwe from the word go, like this ain't gonna happen, hii sitaki, hii sitaki?
Nitaangalia sana, nitaangalia anakaa. Yes, ni ngumu kujua, lakini naomba Mungu sana nisaidie, niongoze kwa the right person.
Yeah. Yeah. Okay.
Anakaa aje? Tunaendana, anapenda vitu zenye mimi nafanya, ni sawa.
Yeah.
Juu the moment utakaa na msee mwenye apendi, maybe apendi music, mimi ni msanii apendi music.
Yeah.
Hiyo tutasumbuana.
Ma apendi tu. Unajua wasichana sometime hata hapendi, mtasumbuana, hapendi hata hiyo kazi ambayo unafanya.
Sumbuana bure. Apendi hata nikitravel, ni anaona bibi nikienda huko naenda kwa watu wengine nini.
Yeah.
Naona vitu kama hizo. Na hizo ndo vitu zinaharibu marriages saa hii.
Okay.
So mi
Yeah, mwana amekuwa emotional.
okay, mi ndawaambia tu like ukitaka kuheal, you we ni
You find a way ambayo ina work for you in short, yeah.
yani we ni talk to, yani ongea pia we, jaribu utafute kama utafute pia mwingine hapo mwenye ako karibu, mwenye amekuwa akikumind.
Talk to someone. True stories. Unajua wakati umenyamaza uko depressed, ndo ma thoughts zinakuwa nyingi, ndo ma situations zinatokea ambazo ni mbaya, you know what I'm saying?
Ndio inakuwa shida, mbaya sana
So kama unapitia something like that, maybe umeachana na mtu saizi ama whatever, just find someone ambao unaweza ongea naye, anaweza kuwa pastor wako, rafiki yako.
kabisa.
Lakini pia kama ushaachwa, the good thing ambayo unafaa kufanya ni ukubali, unacheki, sababu kujikataa ile ndo inakuwa na issue nyingi sana.
Na ukubali, kubali tu. Ndio inaleta shida mingi. Unapata umeenda mpaka sasa umeanza maybe inaitwa matusi.
Unakuwa bitter.
Unaanza sasa unakuta sasa mnakosana kabisa, unaanza kumtusi, unamwambia nini nini, unajaribu pia unatafuta namba za huyo jamaa mwenye ako na yeye, pia ni mnataka kupigana na vitu kama hizo, na zinaletwa na kutokukubali.
Yeah. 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 So
Hiyo unakataa, unasema hapana, huwezi kuwa na mtu mwingine, ni mimi tu.
unakataa. It can't happen. Man, Kenya mimi napenda kuhusu hii story ni kwamba ili happen na saizi uko cool about it na bado kazi zinaendelea, haija affect movement zako na dream ambayo uko nayo.
Yeah, I'm cool. Na kabisa kabisa kabisa.
Na we have a brand new video right now, Urejesho, na mtu akikucheki kwenye video ni ule Miracle Kevin wa zile video zingine tu, uko cool, uko fresh na maisha yanaendelea kabisa bana, you know what I'm saying?
Kabisa kabisa. Maisha yanaendelea kama kawaida.
So hongera sana kwa wasichana ambao unaongea nao sasa.
So sahi, yeah, but not now.
I hope you find another one.
Sahi na focus na mambo ya music sababu mapenzi ni hisia na ni uchungu sana. Na so I'm single nini, mimi I'm single. Na mtu asijaribu kusema poti sijui uko na mimi, si uko na mtu bwana.
Yeah.
Si uko. Na sitaki sahi.
Hauko na mtu na utaki.
Na sitaki. Yes, tunaongea tu maybe Mungu akipanga ni wewe ni sawa.
Lakini on the record you hauko na mtu sahi kabisa.
Yeah. Sahi nipo single, sahi nipo single.
Bana, wakati Miracle Kevin anasema ako single, Royal Doc anasema she wants it, ako kwenye mood fulani hivi noma sana. Record yake inakuja namba 4 kwenye countdown saizi, alafu namba 3 utasikiliza Only One K Fresh, alafu namba 2 utasikiliza Petero ya Single Boy Miracle Kevin.
Nakwambia.
Tu enjoy na hii kwanza, She Wants It ya Royal Dog.